Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Watu wanasema Kajala Masanja bwana amezeeka sana. Kajala Masanja amezeeka sana. Kajala Masanja kazeeka mno. Unaona bwana, hasa akiwa hana makeup. Ukimsogelea karibu ni mbibi kabisa. Watu wanasema hivyo, si maneno yangu, ni watu. Kajala bwana yuko huko Arusha, amekwenda kwa ajili ya kuzindua filamu mpya ya Irene Uwoya. Sasa katika kufanya interview na waandishi wa habari, Kajala Masanja bwana akawa anaonekana kama ni mtu mzima ambaye umri umekwenda sana. Ni mtu mzima ambaye kidogo age go. Nasikia ile ya kina Sofia Ameloa anakuambia kwamba Kajala ni age go, lakini sisi bado ni machildren. Kwa hiyo Kajala Masanja asishindane na machildren. Zilikuwa ni kauli za kina Sofia Ameloa, mwanamke ambaye alikuwa anadai kwamba anatoka kimapenzi na Harmonize Konde Boy Mjeshi. So Kajala Masanja hapa watu wanasema ni kweli umri wake umeenda sana. Ni kweli umri wake umeenda sana, na ukimwangalia kiukweli uso wake kidogo umri umeenda, miaka 40 si haba ise. Na mdada ambaye hajafanya surgery, hajafanya nini, unajua zile. Akaja akasema kwamba hapana ise, huyu sio Kajala Masanja, ni Sadala aliyefunguliwa kesi. Mwingine pia akaja akasema na mimi nimekataa, huyu sio Kajala. Kwa sababu kwamba makeup pamoja na filter zinafichaga uzee, tunazeeka tukubalini jamani. Akaja akasema kwamba mbinguni utapasikia tu wewe. Kwa sababu kwamba mnafiki mkubwa we naye ulikosa nuru, mwanamke mzima mfupi kama kwamba mwanaume mzima mfupi, kazi umbea tu lione. Mwingine pia akaja akasema Kajala asipopaka makeup anakuwa kama chikumbalanga. Akaja akasema kwamba huyu sio yeye jamani, ni dada yake Kajala Masanja. Kajala bado ni under 30. Akaja akasema kwamba Wix ndo inafanya hivyo jamani. Akaja akasema sitaki kusikia. Kwa sababu kwamba inafanya nini, nijuzeni na mimi naitumia jamani. Akaja akasema ila kama ngozi yako inakubali unapaka, ila wengi wanalalamika pamoja na mimi iliniharibu mno. Kwa sababu kwamba isee mimi nilitumia na Vista ya Resti, nilikuwa kituko nusu niachike. Anasema wanatusapotiaga mafuta kwa biashara ukiyapaka tu, wanaotupostiaga mafuta kwa biashara ukiyapaka tu umekwisha. Yakaja akasema Wix ni mbaya sana isee, sana tu, sitaki kuisikia kwa kweli. Kwa sababu kwamba niambie mama nitumie nini jamani, maana hayo ndio mafuta yangu, ila najiona kama naanza kubadilika. Yakaja akasema kwa hiyo tuache kutumia ndugu yangu, yanaharibu ngozi, maana ndio mafuta yangu natumia. Kwa sababu kwamba mbwa hawa, yani mimi Wix sina hamnao. Anasema kwamba nilikuwa kama mdudu washa. Yakaja akasema mimi nilipendeza sana na Wix. Yakaja akasema kwamba mbona kama ubibi unamwijia au basi. Yakaja akasema hamuna, ni hawajamfilter vizuri. Yakaja akasema sisi ndio sasa, si ndio alivyo jamani, eti filter. Kwa sababu kwamba sasa mbona wanasemaga wanapakaga mafuta mamilioni napunguza uzee, au wanatumia nini? Yakaja akasema du, kweli 40 years ni old. Yakaja akasema zaidi, yani huyu ana miaka kama sio 45 ni 46. Yakaja akasema jamani acheni dhambi. Kwa sababu kwamba du, mayo mama Paula kashi olewageke. Yakaja akasema nyanoko bebe. Yakaja akasema kwamba lekaga. Yakaja akasema kwamba usatile gete. Yakaja akasema jua linazama sasa jamani. Yakaja akasema sema ngozi ya huyu mama inaonesha ni mzee haswa. Yakaja akasema kwamba Kajala gani tena huyu jamani, mbona yuko tofauti na Kajala Masanja wa siku zote. Yakaja akasema uzee haufichiki, kwa sababu kwamba sura imekuwa nzito hadi Zuchu kaonekana ni mzuri, vile bado ni mdogo. Yakaja akasema Kajala wa Bonyokwa huyo, kwa sababu kwamba Uwoya akitafuta pesa huyo alikuwa anaruka kutoka kwa mwanaume mmoja hadi mwingine. Leo hii Uwoya ndo anamuita Kajala Masanja akasapoti kazi zake.
Kwa sababu kwamba walai amezeka kama sio miaka 60 anaelekea 70 huyo. Yakaja akasema hizi kamera waweke filter, wanatuaibishia mama zetu wa miaka 27. Kwa sababu kwamba kwa nini hajapaka makeup lakini? Yakaja akasema ni kibibi kabisa. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja wa kikuu huyo. Kwa sababu kwamba yani wamezoom kusudi kabisa ili tumuone ni mzee. Kwa sababu kwamba kumbe uso wake huwa una mashimo jamani. Yakaja akasema ila mapenzi bwana, alivyo mzee hivyo bado HARMONIZE akampenda. Yakaja akasema jamani, kwani uzee ni dhambi? Unadhania utoto unakuja, ujana unakuja, umama unakuja, then uzee. Safi. Lakini huku mtandaoni kila mtu anazeeka, kila mtu kuzeeka azifu, wengine hawatokaa wazeeke. Da, kwanza mtu kufika umri huo alionao Kajala Masanja, inabidi umshukuru Mungu kwa sababu wengine hatujui hata kama tutafika huko. Yakaja akasema kwamba mi bado children ndo huyu sasa. Kwa sababu kwamba mbona kwenye zile picha zake inaonekanaga bado ni mbichi na mcute. Yakaja akasema mbona kwenye zile picha zake, mrudie comment. Kwa sababu kwamba waandishi kuna saa wagomvi sana ise. Sasa walikuwa na lazima gani kuzoom hivyo lakini? Kwa sababu kwamba ila nyie umri haujifichi. Huyu bibi hadi mashimo usoni tayari. HARMONIZE alilogwa ise. Yakaja akasema kwa nini au umezumu hii video jamani? Ila dada Kajala Masanja sasa breach angetoa jamani, maana hiyo breach plus 40 is equal to na. Mwingine pia akaja akasema kwamba yes naam awe makazi ya Arusha. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu sio Kajala Masanja, atakuwa Hajala, mbona kizee hivi? Kwa sababu kwamba kumbe ngozi ya uso ndio ipo hivyo. Shikamoo picha za studio. Kwa sababu kwamba mna uhakika huyu ni Kajala Masanja? Kwa sababu kwamba Kajala ni mbovu sana ise. Mimi akinitaka na mkataa ana sura kama Chiku Mbaranga. Mwingine pia akaja akasema kwamba najiuliza Tanzania ndo nchi pekee, kwamba Tanzania ndo nchi pekee akizeeka watu wanashangaa. Kuna watu wana miaka 50 na wanavutia. Nadhani huyu na makeup pia ilichangia kumharibu.